Tumekuwa tukimkatia Mungu tamaa kwa nini? Kwa sababu tumekuwa tukiomba vitu kulingana na tamaa za mioyo yetu. Tumekuwa tukiomba vitu kulingana na kile ambacho tunakitamani sisi, lakini sio kulingana na mapenzi ya Mungu. Ndio maana kuna siku nimewahi kutolea, tuliwahi kujifunza somo kuhusiana na zile habari za Yesu. Kipindi naomba nasema, Baba, kikombe hiki kikiwezekana kiniepuke, lakini si kama jinsi nitakavyo mimi, lakini kama jinsi utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema kwamba Yesu aliachia nafasi ya mapenzi ya Mungu kuweza kutimizwa katika kile ambacho alikuwa anaenda kukipitia. Kwa hata na wewe unapotaka kuona unaomba kitu kinatokea, jifunze kuomba sasa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu unapojifunza kuomba sasa na mapenzi ya Mungu inakupa kuwa na ujasiri ya kwamba hapa ninaenda kuomba ninajibiwa na nina uhakika hiki kitu kitatokea. Kwa nini? Nimeomba sawa sana kilicho mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema kwamba ninaliangalia neno langu nipate kulitimiliza. Tunaweza tukasema kwa lugha nyingine kwamba ninaliangalia kusudi langu katika kile unachokiomba ili niweze kulitimiliza. That means